Naitwa Ghost Gauss, ni mhusika wa Ghost Talk Vibe. Sisi tunazungumzia masuala ya Kiafrika kama Afrika. Tunajua sasa hivi kumekuwa na changamoto ya watu kutaka kufuata mambo ya kizungu kuleta Afrika, mambo ambayo yamekuwa yakituharibia maisha, yanatuharibia system, sio? Kwa hiyo Nasimama na Mama wakaona na hili pia liwepo, nami nikakubaliana na wao kwamba ni jambo la msingi, kwa kuwa tunakutana na kina mama na tunajua kwamba wakina mama ndio msingi wa taifa. Nyumba ya kwanza ya binadamu yoyote ni tumbo la mama. Gari la kwanza la binadamu yoyote ni mgongo wa mama. Umeona eh? Na kwenye dini tumefundishwa kwamba mama umuhimu wake ni mara tatu. Nafasi ya kwanza mama, nafasi ya pili mama, nafasi ya tatu mama, nafasi ya nne ndio baba. Kwa hiyo licha ya sisi kutembea vifua wazi, kudunda, kuvimba, lakini sisi sio kitu kwenu. Iko hivyo. Kwa hiyo nikaona ni vyema tukatumia fursa hii Nasimama na Mama kuzungumza na kina mama. Well, kwanza kabisa wakati nasikia kuhusu Nasimama na Mama, kama nyinyi, mimi nilifikiri ni swala la kisiasa kama ambavyo alikuwa akielezea katibu ndugu yetu Kiango. Mimi nikajua ni jambo la kisiasa na nikalichukulia poa, lakini nikaja nikaambiwa na ndugu yetu hapa Akida, akaniambia Nasimama na Mama ni taasisi kama taasisi nyingine yote iliyoanzishwa chini ya rais husika wa kipindi hicho, kama ilivyo Benjamin Mkapa Foundation, kama ilivyo Jakaya Kikwete nini ile Foundation pia. Kwa Nasimama na Mama ni vile tu imetokea mama naye ni mama, lakini mama alokusudiwa ni mama kama mama ambaye tunamfahamu. Well, tumekuwa tukiona juhudi za serikali kama ambavyo inaonekana kwa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nyingine zote wakiwa wakiongeza jitihada na kukuza labda tuseme hospitali maeneo ya mijini, hospitali zinakuwa nyingi sasa hivi, tumeona kila kata ina zahanati na vitu kama hivyo. Lakini kuna changamoto moja ambayo imekuwa ikiendelea bado. Mimi nafikiri wengi wetu hapa, kama mama anajua ushawahi kuishi kijijini, pengine sio? Haujawahi kuishi kijijini?
Nimeishi.
Umeishi kijijini? Aha, umeona hiyo. Kwa mama nafikiri atakuwa shahidi ya kwamba ukiangalia kwenye takwimu za upande wa kujifungua, sasa tunazungumzia, tunaanza pale maisha yanapoanzia, sio? Kwenye upande wa kujifungua wote tutakubaliana kwamba vijijini wanaojifungua salama bila operation ni wengi kuliko mijini. Licha ya kwamba mijini ndo kuna huduma bora za kihospitali, lakini operation nyingi zinafanyika mijini. Achana na wale watoto wapotevu ambao wanachagua wenyewe kufanyiwa operation ili watunze usichana wao, sijui wanaopeleka wapi wa usichana, sijui, lakini ili watunze usichana wao na vitu kama, ukiachana nao wale tu ambao wanafanyiwa operation wenyewe kwa wenyewe. Kwa kuwa tunazungumza wote, mmoja anaweza kaniambia ni kwa sababu gani iko hivyo, kwa nini mijini kuna kuwa na operation nyingi wakati wa kujifungua kuliko vijijini, wakati mijini ndo kuna huduma bora za kiafya? Haujajua? Hapana, lazima mmoja atakuwa anajua, ila anashindwa kusema, anahisi sio mahala pake. Kama mtakumbuka, nimesema kwamba tunaongea Kiafrika. Mimi ni Mwafrika, ninyi wote ni Waafrika. Ukiacha kila mmoja ana imani yake, bado sisi ni Waafrika. Kwa kuna imani ile ya msingi ya Kiafrika. Kuna mila na desturi ambazo wazee wetu, tuseme wazee wenu, kwa sababu wazee wenu walikuwa wanatumia hivyo, pengine wengine hatujakaa sana vijijini, lakini tuseme wazee wenu walikuwa wakitumia hizo mila na desturi. Mfano, usisimame mlangoni unapokaribia muda fulani wa kujifungua, sio? Mfano, kula mlenda, unajua eh? Mfano mwingine ni upi ambayo anaofahamu? Kipure.
Kiporo.
Ah, usile kiporo, sio? Usio wa mwisho kusimama mnapokuwa mmekaa, sio? Hivyo ni vitu ambavyo vinafanya kazi. Kama ndio mama,
Kwa mjamzito pia watakiwa, mfano kanga nikiifunga, natakiwa nisifunge fundo.
ndio. Aha.
Na inakuwa kama nimejifunga mimi mwenyewe.
Mama anasema unapokuwa mjamzito hautakiwi ukifunga kanga, yaani unapofunga kanga hautakiwi ufunge fundo, unakuwa kama umejifunga mwenyewe, ambapo hiyo inafanana na sisi wanaume. Mwanamke anapokuwa hospitali, mke wangu anapokuwa hospitali kwa ajili ya kujifungua, natakiwa nilegeze mkanda na vitu kama hivyo, sio? Yeah. Kwa hiyo zipo njia nyingi nyingine. Umeona? Sasa hizo njia Zinakuwa zinapotea kutokana na amri za TV, simu, unajua amri za watu wametoka Ulaya, unaona mambo ya kishamba haya sijui nini nini, lakini madhara tunayaona, sema wengi hatuna macho. Tunayaona lakini hatuna macho, tunashindwa kuyatambua kwamba okay, hii inasababishwa na hii. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu madhara yale, tukio na madhara havijaambatana hapo hapo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa tunakumbushana kama hivi, kwa sababu sasa hivi ni wachache wataongea mazungumzo haya ambao tunazungumza haya. Kwa hiyo changamoto kubwa inayopelekea mijini kuwe na operation nyingi wakati wa kujifungua tofauti na vijijini, licha ya kwamba mijini kuna huduma bora za kiafya kuliko vijijini, ni hiyo kusahau ile asili yetu kama Waafrika. Yeah. Iko hivyo. Anakuja msomi mmoja, Mwenyezi Mungu amjalie aweze kubadilika kifikra, ananiambia kwamba njia salama ya kujifungua kwa mama ni kutumia kisu, sio ile kwa asili. Huyo ni msomi, kasoma, ana degree za kutosha pale. Nikaona huyo nisibishane naye. Nikamwambia sawa, kila mmoja abaki na imani yake. Lakini sote tunakubaliana njia salama ya mtoto kujifungua, mama kujifungua ni kutumia njia ya asili, sio kwa njia ya kisu. Ni kwa sababu gani watu wanasema njia salama ni ile ya kisu? Ni kwa sababu ya biashara. Tusiwaingilie watu huko, lakini kwa sababu ya biashara. Ila tu kwa ufupi ni kwamba kujifungua kawaida, bei kubwa ambayo nilisikia mimi kwa hapa Tanga ni 60,000. Lakini kujifungua kwa njia ya kisu, bei ambayo niliwahi kuisikia ni 400,000. Niliwahi kuisikia ni 400,000. Kwa watu wa hospitali ni lazima wataendelea kutoa elimu njia salama kujifungua ni kwa kutumia kisu, sijui riski ni chache. Riski inakuwa kubwa kwa sababu watu wanaachana na zile mila zetu. Tunaposema mila sio uchawi. Mila sio uchawi. Mila na desturi ni taratibu za maisha zilizokubalika kwenye jamii fulani. Kwa sisi wazazi wetu walikubaliana kwamba mama mjamzito akipenda kula mayai akiwa mjamzito, mtoto atakuwa mkubwa sana, atajifungua kwa shida, atalazimika kufanyiwa operation. Ili kuepusha operation, usile mayai ukiwa mjamzito. Wanasema itakuwaje akila mayai? Kuna ile jinsi ambavyo walikuwa wanaeleza mtoto haoti nywele, lakini kikubwa walikuwa wanazuia mtoto asije akawa mkubwa kuliko uwezo wa mama kwenye kujifungua. Kwa mila zetu zilikuwa zinataka vile. Kwa kuna umuhimu mkubwa sisi ambao tuko hapa tukumbushane hilo swala. Hilo swala sio uchawi. Kuto kusimama mlangoni sio uchawi. Sawa? Kuto kusimama mlangoni wakati ukiwa mwanamke akiwa mjamzito sio uchawi. Inahusiana. Inahusiana kabisa. Kula asali, asali ni tiba kwenye vitu vingi, sisi tunajua. Asali ni tiba kwenye vitu vingi sana. Mlenda ni tiba kwenye vitu vingi sana. Kuwa wa mwisho kusimama ni kweli ina athari zake. Kingine, ukiwa unaenda labda umetoka ndani unaenda kufanya jambo fulani afu ukaishia njiani, hiyo ina athari pia. Kwa ukitaka kujua kwamba ina athari, ukiwa unajikusudia wewe ni mtu wa kushindwa, wa kushindwa, wa kushindwa, ni kweli utakuwa unashindwa, sio? Lakini ukisema naweza, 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 inakujenga, unakuwa unaweza. Ukiwa unaenda sehemu unaishia njiani, unaishia njiani, kuna mtoto atakuwa anakuja duniani naye ataishia njiani au atabaki mlangoni, si ndio? Kwa mila na desturi zetu sio uchawi, ibaki hivyo. Sawa, kwa ufupi tu kama hivyo. Kuna yote anataka kuongea chochote tukiongelee.